Kama unavyoona hapo ni msanii Alikiba akiwa ana perform, lakini alizungumza maneno fulani hivi ni kama kuchangamsha game au ni kama kijembe ambacho anakipiga kwa wasanii wengine. Wengi walihusisha kijembe hichi na kijembe cha msanii Diamond ambaye yeye ndiye alitoa ngoma back to back. Alikuwa anatoa ngoma tena akatoa nyimbo mfululizo, kwa maana ya kwamba alitoa ngoma ya Happy afu baadaye akaja akatoa ngoma ya Joy pamoja na Jux. Sasa hii Alikiba anasema kwamba watatoa ngoma, watatoa, lakini yeye atatoa tu moja na atatoa basi imeisha. Ukiangalia ni kweli katoa ngoma na B na Beni hivi karibuni, na ngoma hiyo imekuwa kali zaidi, yani ni ngoma ambayo inapigwa kweli kweli. Ukiangalia Alikiba mara nyingi hatoi ngoma mfululizo, lakini akitoa ngoma moja tu mjini inakuwa ni la balaa, inakimbizwa. Sasa kuna watu wakajiuliza ni kama game imeanza kurudi upya, yani ile beef la Mondi na Kiba, yani ile kuna ule ushindani ambao unakuwepo kati yao Mondi na King Kiba. Ni kama imerudi upya, imekuwa ya moto sana, yani ushindani kama unaonekana, kwa sababu kuna kipindi kulikuwa hakuna ule ushindani wa Mondi na Kiba tena la. Walikuwa wakianza ndio ikafika sehemu ambapo wakawa wanashindanisha na kina Harmonize na nini. Kama kuna ushindani Diamond na Harmonize hivi inakuja hivi akina Mbosso Mario kidogo. Sasa Alikiba yakawa kama amechili, lakini kwa sasa hivi tunamwona msanii Alikiba ni kama amerejea tena kwa majigambo na nini, anazungumza, anambia nyie toeni toeni afu toeni afu mimi natoa tu moja afu ngoma imeisha. Hii kwa upande wa pili ni kama inahatarisha trending za Harmonize. Msanii Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye kidogo mara nyingi alikuwa anapata favor ya kutembea na ngoma za Diamond au kutembea na upepo wa Diamond kwa ile kumcompare fulani hivi, lakini kumwona msanii Alikiba amerudi tena, watu wengi wameanza kushindanisha Diamond na Alikiba kama ilivyokuwa mwanzo, na si Diamond na Harmonize. Kuna namna ambavyo unaona kabisa upepo wa Harmonize utakwenda kupotea. Watu wengi wanakuambia hapa, tunajua Makonde huyu hawezi kukubali hivi hivi, lazima naye apite na huu upepo, naye atajaribu kuzungumza at least aweze kwenda na upepo wa ngoma hizi hapa au ushindani huu uliopo kati ya Diamond pamoja na Alikiba kwa sasa hivi. Na kwa sababu ukiangalia kama Diamond, kama Harmonize atachili ata cool, basi itaonekana na fulani hivi ushindani utaendelea kati ya Alikiba na Diamond, hawatamzungumzia tena msanii Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali kidogo akiwa na compare. Unafikiri nini hasa ambacho msanii Harmonize ambaye mara nyingi huwa anatoa ngoma afanye ili kuweza kweli kupata ule ushindani wa Diamond na Harmonize, na si kuwa na msanii kama Alikiba anatoa ngoma moja lakini bado anabaki akiwa na ile ladha, mvuto wa kushindanishwa na Diamond, yani kwamba anakuwa na ule ukubwa ambao nafikiri kwa Alikiba angekuwa ni mtu wa kutoa ngoma back to back, sijui ingekuwaje, yani kwamba Diamond akitoa naye anatoa, akipiga anapiga ngoma kali mfululizo. Ukiangalia hapa sasa hivi Alikiba anaweza kapiga ngoma hii hapa akatulia, afu wasanii wengine wakatoa ngoma nyingine kabisa, lakini msanii huyu Alikiba akija kutoa ngoma nyingine ni kama yupo kwenye piki kama ilivyo kawaida. Utafikiri kama ameshatoa ngoma kadhaa hapo karibuni, lakini ukweli ni kwamba mwamba hatoi ngoma nyingi sana. Akitoa ngoma moja tu inaenda mjini, inazungumziwa na hapotei kwenye ramani kama wasanii wengine ambao wanakuwa wanapotea kwenye game baada ya kutokutoa nyimbo kwa muda mrefu. Sijajua siri ni nini mpaka sasa hivi msanii Alikiba anatoa ngoma moja lakini anabaki akishindanishwa na Diamond ambaye mara nyingi anakuwa akitoa ngoma nyingi nyingi za kwenda international zinazungumziwa, lakini Alikiba ngoma moja naye anazungumzwa vile vile as if kwamba yeye pia ni msanii ambaye labda wanakimbizana in numbers na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba namba za idadi ya nyimbo ambazo wanatoa kwa mwaka. Ukiangalia hata kwenye Instagram page ya Alikiba haina mambo mengi sana, hata YouTube ya Alikiba haina mfululizo wa nyimbo kama msanii Diamond ya, lakini nimpe maua yake msanii Alikiba kwa kuweza ku maintain consistency ya namna ambavyo anakuwa akipendwa na mashabiki. Apotee kwenye game ana maintain ile hayupo kwenye game apotee muda wote, hata kama asipotoa ngoma, lakini bado akirudi akiachia ngoma inapokelewa kwa ukubwa ule ule ambao ngoma ya awali imekuwa ikipokelewa. Kwa hiyo tumpe hongera zake msanii huyu Alikiba kwa ambayo anayafanya, kwa sababu akirudi kwenye game ni kama anachangamsha game, na hii kwa Harmonize ni tahadhari, azidi kupambana, ajiongeze ili na yeye aweze kuonyesha ule ushindani ambao wengi wanaotarajia. Kiukweli Harmonize amekuwa mara chache sana hampi challenge ambayo inamstahili msanii Diamond Platnumz, mpaka pale Kiba ambapo ataweza kaachia ngoma hiyo hiyo moja, tunaweza kuona kabisa anaenda kumpa challenge msanii Diamond Platnumz ambao wengi wanaamini jamaa huyu hana mpinzani hapa Bongo. Mimi ni Steven Camil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala mbalimbali za michezo, burudani